Tuachane nayo kabisa.
Yeah.
Mashabiki wanakuona, unaona unaposema tuachane nayo.
Yeah.
Why?
Kwani mtu akiongea tuachane nayo amekosea?
Mimi ni kwamba hutaki kumuongelea.
Yeah, sitaki kumuongelea.
Ni kijana mdogo mdogo kwako. Mambo ya Mungu.
Yeah, ni mdogo kwangu.
Moz Public TV. Sisi ni sisi. Okay, iwe jua, iwe mvua, Moz Public TV tuna make sure tunakusogezea taarifa kwa ubora zaidi popote ulipo. Lakini cha kufanya kama hujasubscribe, make sure una subscribe ili taarifa zote zikufikie kiganjani mwako. Hii ni Moz Public TV. Mimi ni mtu na nusu, niko na Mr. Apito, nominees for the best actor of the year. Tunapiga zetu story mbalimbali bwana. Mimi ni mtu na nusu, kama hujasubscribe make sure una subscribe. Ni aje?
Poa ndugu.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Nyamwezi mwingi.
Yeah.
Picha zinasema vipi?
Na tunamshukuru Mungu anaendelea kutulinda.
Okay.
Yeah.
Yeah, naona kama nuru inakuja, kupendeza kunakuwa kwingi. Ah, hatari sana.
Yeah. Anaweza nikapokea simu yangu.
Pokea simu, pokea simu hapo. Yeah, pokea simu, sikia nani?
Yeah, hello.
Yes, akiwa anapokea simu nikukumbushe tu kwamba tarehe 28 kutakuwa na tukio kubwa sana la Trending Nyarugusu ambalo
Hello. Yeah, habari saizi. Yeah, niambie.
linakwenda kufanyika pale tarehe 28 mwezi wa 11 2024. Kuna tukio kubwa sana la utoaji wa tuzo la Trending Nyarugusu.
Mungu anaendelea kutulinda.
Sasa matukio yote unayopata kupitia Moz Public TV. Mimi ninachokushauri, make sure una subscribe channel yako pendwa Moz Public TV ili usipitwe na tukio lolote ambalo litaendelea pale.
Nipo interview. Ila nitakuwepo muda uliozipa basi.
Imagine kuna wasanii wakubwa ambao watakuwepo. P-Boy atakuwepo, Krili, wakina Follow Bugatti, wote watakuwepo. Ninachokuomba, make sure una subscribe Moz Public TV ili usipitwe na taarifa na jambo lolote ambalo litakuwa linaendelea pale ukumbini.
Basi bado nipo kwenye interview, nitakupigia.
Hivi ndivyo tunavyoenenda. Nipo zangu na Mr. Apito, Mr. Elocho ambaye leo tumeona sio mbaya kama tukidrop naye ma story kupitia Moz Public TV. Kama unavyojua Moz Public TV kawaida yetu tuna make sure tunakuletea taarifa zenye uhakika zaidi zinakufikia kiganjani mwako. Mzee, naona umemaliza kuongea, ni aje?
Poa.
Kapoa eh?
Ya fresh kabisa.
Kaka mtu
Yeah, pamoja na mdogo mtu.
au sio?
Yeah.
Umetisha ile kinoma noma. Sasa kwanza umekuwa nominee Best Actor of the Year. Mara baada ya kuona jina lako pale ulijisikia vipi?
Nimejisikia kuna namna fulani ambayo nimeweza kujisikia kitofauti kwa sababu ni kitu ambacho kimekuja kama surprise.
Well.
Kwa sijaweza kutaarifiwa, nilijikuta tu nipo pale.
Okay.
So nikaona, oh my God. Mimi ikabidi niweze kupambana na hali kwa sababu anasema eti hali yoyote ile ambayo inapoweza kutokea, sisi kama waigizaji tunafunzwa, tunaambiwa kwamba mwigizaji ni askari.
Okay.
Inapotokea jambo lazima uweze kulifanyia haki. Hadi uweze kuwepo pale nikaweza kuelewa kwamba pengine ninahusika pia, nina haki ya kuweza kuwekwa sehemu ile, ndio maana hata sijaweza kutaarifiwa nikaweza kuwekwa.
Okay.
Nikaelewa hali, nikaanza kupambana.
Kaelewa hali.
Yeah.
Safi, kuna tofauti gani wa tuzo hizi za Trending Nyarugusu na tuzo ambazo zimewahi kupita hapo za taasisi na malebo mengine?
Kwanza basement.
Okay.
Basement kwenye namna ya kuweza kupiga kura.
Well.
Kwenye upigaji kura upo tofauti kwa hizi tunzo ambazo zimeweza kuandaliwa, zimeandaliwa kiprofessional tofauti kwanza na za jana, kwa sababu za jana nikiweza kuchukulia mfano award ambazo zimeweza kupita kura zilikuwepo, zipo public na kila anayeweza kupiga kura ana haki ya kuweza kuona, na kulikuwa vurugu nyingi zaidi, maana yalikuwa hayapo kwenye msingi, pia kwenye njia, kwa sababu kila kitu ambacho yule anayeweza kupiga kura ana uwezo wa kuweza kuwapigia watu kura takriban hata watu wasanii watano ambao wote ambao wameweza kushindana kwenye tuzo hizo, maana wanapiga kwenye njia ya YouTube.
Okay, yeah.
Ndio kitu ambacho nimeweza kukiona kipo tofauti. Ile ya jana walikuwa wakifanya kwenye njia ya YouTube, lakini kwa muda huu wanafanya ya Google. Hauwezi ukaona comment, hauwezi ukaona sijui nini nimechagua nani ama nini. Yeah. Kwa vurugu zinapunguka sana.
Tofauti ambao umeuona kati ya hizi tuzo za Trending Nyarugusu na hizo ambazo zimepita.
Yeah. Huo ndo kwanza nimeona kuna tofauti hiyo, lakini kuhusiana na tunzo zenyewe sijaweza kuziona, siwezi nikajaji. Yeah.
Sawa, mwaka jana zilitoka tuzo za Record Award na tulitegemea kuona umekuwa best artist of the year, lakini ikawa tofauti kidogo. Unadhani mwaka huu unaweza ukaondoka na tuzo?
Yeah, ninajiamini na kila kitu ambacho unachoweza kufanya unaweza ukawa sahihi kwa 100%. Mimi najiamini kwa sababu kwanza tunzo hizi ambazo zimekuja hazikuja kwa sababu ya ujirani, hazikuja kwa sababu ya ndugu, hazikuja kwa sababu ya huyu ni mdogo wangu, hapana. Zimekuja kwa sababu ya kazi ya mtu anaweza kuifanya. Na kweli tukienda kwenye upande wa kazi, nimeweza kufanya kazi ambazo ninazitegemea kwa 100% ambazo zitakazoweza kule. Kama ni kazi, nimeweza kufanya kazi kwa mwaka huu, nina 100% za kuweza kuleta tuzo hizo kwa mama yangu.
Kwanza.
Yeah.
Sawa, mtu wa kwanza ambaye utakuwa na shauku ya kuchukua tuzo hiyo na utakuwa unaichukua kwa furaha ukiwa unatamani nawe nani awe pembeni yako kwa mfano, tuanzie hapo.
Mtu ambaye ningeweza kutamani zaidi sana awe karibu yangu ni Mungu tu pekee.
Okay.
Awe pamoja na mimi, maana nikiwa na Mungu nitaweza kuichukua.
Sawa.
Ndio.
Kwa mfano ungekuwa nominee, ungekuwa ile kuna tuzo nyingine watu wana submit, nyingine unajikuta hapo kwenye vipengele. Unge submit kazi gani ya kwako mwaka huu ambayo ungeenda kuigombanisha pale vipengele vya best movie, best actor? Tuongelee best movie, kama hicho kipengele kingekuwepo, ungepeleka movie gani pale ikapambane na movie nyingine?
Mimi ningeweza kupeleka Profesa Makuga, Mkimbizi. Yeah.
Profesa Makuga.
Yeah.
Ile ndo ulikubali sana kuliko movie zote ambazo umefanya.
Yeah, kwa mwaka huu nimeweza kufanya hiyo, afu ina ubora na nimeweza kuikubali kwa 100%. Na sio mimi tu, walio wengi wameweza kuikubali kwa 100%. Profesa Makuga Mkimbizi, yeah, imeweza kufanya vizuri sana kwa mwaka huu. Ndio.
Sawa, naomba utupate mtazamo wako kuhusiana na hili hapa. Unajua watu wanaweza wakatoa, lakini pia tukapata mtazamo kutoka kwa watu. Kwa mfano kuna best artist of the year. Wewe pale unaweza ukampa nani? Best artist of the year.
Best Artist of the Year kwa uimbaji.
Msanii bora wa mwaka, mwimbaji, so best actor. Mwanamuziki yani bora wa mwaka. Mwanaume.
Kuna mtu ambaye nimeweza kumpatia, lakini wote tunafanya kazi moja ya sanaa na siwezi nikajua ni nani ambaye ameweza kunipigia kura.
Okay.
Lakini mtu ambaye nimeweza kumpigia kura, licha kuna baadhi ya mabesi ambao nimeweza kuwaacha, ko naweza nikatamani kwamba iwe siri yangu ya moyoni. Ko siwezi nikaongea hapa, ni siri yangu ya mtu ambaye nimeweza kumpigia kura.
Nafiki lakini.
Sio unafiki kwa sababu wote ninawapenda. Lakini sitaki, yani naepusha ile mtu kuweza kujisikia vibaya kwa namna nyingine ama moja. Ko nimeweza kumpigia mtu ambaye ameweza kufanya vitu vizuri tu kwa mwaka huu.
Lakini kuna mtu ambaye huyo ni nani huyo? Acha unafiki mzee. Unafiki sasa. Ina maana kuna wasanii unaenda unacheka nao kumbe unawanafikia au hujawachagua. They have to know.
Hapana, sio lazima. Maana hata kupiga kura sio lazima.
Okay.
Kwa hiyo naweza nikapita ama naweza nikajichagulia mimi mwenyewe zaidi sana.
Au basi tuseme hujachagua.
Mimi nimechagua.
Nani sasa?
Nitamwambia siku atakapoweza kupata tunzo. Maana nina imani ataweza kupata tunzo.
Una imani naye?
Yeah.
You believe in him so much.
Wala, yeah.
Sawa, best female artist of the year, yani mwanamuziki bora wa kike wa mwaka, wewe ulimpa nani?
Kwani hizi tuzo ambazo zimeweza kutolewa kuna matangazo ambayo amesema kama yani ukiweza kumchagua lazima uweze kuongea uliweza kumchagua.
No, sio hivyo, lakini kwa mtazamo wako.
Kwa mtazamo wangu mimi nimeweza kumpatia Uba.
Huba.
Yeah.
Akodo umepiga chini ya wengine wote tina Brenda umepiga.
Sio kwamba nimeweza kuwapiga chini, lakini mimi ndo kwa mtazamo wangu mimi. Yeah, nimempa Uba. Of course, yes.
Huba. Chipukizi bora wa mwaka. Ni mtazamo tu.
Ni mtazamo.
Ya mtazamo tu wa kwako wewe yani.
Mtazamo sasa ndo unaenda kufichua vitu ambavyo vilivyoweza kufichuka.
Umempa nani?
Ya, kwani wewe unang'ang'ania hapo vipi baba?
Best upcoming artist.
Nimeweza kumpatia Sadi Brown.
Sadi Brown.
Yeah.
Best upcoming artist of the year.
Yeah, nimempatia Sadi Brown kwa nyimbo ambazo ameweza kupiga kwa mwaka huu, alikuja kasi zaidi. Yeah, kwa ana haki ya kuweza kupewa sehemu hiyo ya best upcoming. Nimempa Sadi Brown.
Sawa. Kwa mfano angekuwepo best female actor of the year, actress of the year, best actress of the year, ungempa nani?
Kwa mfano ingekuwa na hayupo.
Kwa mfano no, angekuwepo ungempa nani?
Mwigizaji bora wa kike.
Wa kike, yes. Mariam Amanya, Mama Etabo, mama yako ungempa nani kati ya wote akina Chocolate kina nani?
Mwanangu. Yani wamefanya kazi kubwa wote, yani tuseme kati ya Mama Elocho pamoja na Mariam ni watu ambao wameweza kupambana sana kwa mwaka huu. Ila tu pasina kupendelea.
Ungempa mama yako eh?
Mama ni mama tu wala.
Mama.
Mama ni mama. Licha kwamba mama ni mama, lakini kwa kazi zake pia zinaonekana kwa 100%. Ninampatia Mama Elocho.
Ndio ungempa.
Yeah.
Sawa, so back in the days kuna zile nani, kuna zile tuseme kuna utata ambao ulitokea baina yako wewe na Mr. Makela Nyani Dume, kukawa na sintofahamu ambazo zilikuwa zinaendelea. Vipi saizi baada ya kuwa mmeacha kufanya kazi wote kwa pamoja, changamoto gani ambazo unakutana nazo wewe?
Mimi najiamini bro, na kama nilivyoweza kuambia sisi ni watu ambao tunajitegemea na siwezi nikamwogopa mtu yeyote, na mimi naweza nikapendelea zaidi sana tuendelee na mambo mengine tofauti kwanza na hayo ya Makela ya, hebu tuachane nayo.
Hutaki kumuongelea?
Hebu tuachane nayo tu.
Kwa nini tuachane nayo? Kwamba hutaki kumuongelea?
Tuachane nayo. Unajua kuna vitu ambavyo, oh my God. Kuna watu
Inaonekana watu wanakutafuta sana kwenye simu.
ya nahisi kuna matatizo ambayo yanawafanya zaidi sana waweze kunitafuta.
Okay.
Hebu tuachane nayo tu. Hebu tuongelee vitu vingine tofauti na hivyo.
Naona kama unanichenga chenga vile. Mimi nataka nisikie unasema kitu.
Ya, tuachane nayo.
Tuachane nayo kabisa.
Ya.
Mashabiki wanakuona, unaona unaposema tuachane nayo.
Ya.
Why?
Kwani mtu akiongea tuachane nayo amekosea?
Mimi ni kwamba hutaki kumuongelea.
Ya, sitaki kumuongelea.
Ni kijana mdogo mdogo kwako. Mambo ya Mungu.
Ya, ni mdogo kwangu sana.
Mdogo. Hatari sana. Idi, nipo kwenye interview, nitakucheki hapa. Nipo na Mr. Pito kwenye interview. Yes, ameondoka kama hivyo. Safi. Sasa sawa. Tunataka tujue umejipanga vipi mwaka huu baada ya kuwa umechukua. Tutegemee kuona unafanya party ya kusherekea ushindi au itakuwa vipi?
Nikiweza kuichukua tuzo, kwanza ni kitu kikubwa zaidi kwa sababu ni kitu ambacho kinaniletea heshima pamoja na kila ambacho nachoweza kukifanya naenda kuthibitisha kwamba nina uhalali wa kuweza kufanya hivyo. Niseme kitu kimoja tu, nitamshukuru Mungu.
Nitamshukuru Mungu na kwa sababu yeye ndiye aliweza kutuumba na vipaji, lazima tuweze kushukuru na kuweza kuwashukuru wote ambao wanaendelea kunipatia mkono.
Okay.
Na kuna vitu vingine ambavyo nitakavyoweza kuviongea siku hiyo ya tuzo yenyewe, siwezi nikaviongea hapa.
Nataka kumaliza.
Ya sitaki kumaliza mautamu. Kuna watu ambao wameweza kuchangia hadi nimeweza kufika hapa siku ya leo, na hata wataweza kuchangia, maana naamini ni watu ambao upo na mimi mkono kwa mkono, waweze wakaniacha mimi niweze kuanguka. Na hisi mengine atakuja siku ya tuzo.
Okay.
Of course.
Sasa unadhani Trending Nyarugusu Awards ni kubwa, zitakuja kuwa kubwa zaidi kuliko tuzo yote hapa kambini?
Ya siku baada ya siku naona mambo yanazidi kubadilika, kwa sababu tukiangalia award za jana, tuzo ambazo zilizokuwa zinapewa watu jana ni mbao, zile tuzo za mbao.
Okay. Okay, yes.
Sasa nikiangalia kwa basement, kuanzia kwenye msingi wa hizi tunzo ambazo zimekuja, zipo tofauti. Kama hivyo hivyo ndivyo zitakavyokuwa tofauti na zile tuzo zenyewe, itakuwa ni jambo la heri zaidi, maana siku baada ya siku mambo yanazidi kuendelea, na hapo ndo vizuri kuleta maendeleo na sio kubaki pale pale, hapana, ni kuleta mabadiliko.
Sawa, nini ambacho unaweza ukawashauri waandaaji wa tuzo? Kwa mfano ungepata nafasi ya kukutana nao na sasa hujapata nafasi ya kukutana nao kupitia kamera za Moz Public TV, ungewaambia nini? Warekebishe nini? Wafanye nini ambacho kinaweza kikawa kizuri kwa mwongozo wa shughuli zao?
Siku zote kwanza nianze kutanguliza kwamba hakuna mwanadamu ambaye ameweza kukamilika, sio hakuna mkamilifu hapa chini ya jua, na mnaweza mkajikuta kwamba tumeweza kufanya hivi kwa asilimia kubwa zaidi, lakini kuna namna nyingine, kuna watu wengine wanajaji kwenye utofauti wao. Kwa mimi naweza nikawashauri kwamba tuwe tunaangalia siwezi ile maana kuna comment ambazo nazisikiliza pia kwa watu ambao wapo kwenye hizo tuzo kwamba wanaongea why mtu anajikuta yupo kwenye tuzo pasina taarifa yoyote. Ya, hizo ni comment ambazo mimi nazisikiliza. Wengine wanaweza wakapokea kwa ukubwa, lakini watu wengine wanadili zaidi sana na hiyo comment kwamba ni heri uweze kumtaarifu mtu kabla ya kuweza kumweka kwenye tuzo, kwa sababu jina kuwepo kwenye ile tuzo ni brand, na kuchukua jina la mtu kuweza kumweka tu pasina kuweza kutoa taarifa kwa ni sawasawa na ndio unaweza ukapandisha jina lake kwa brand yake, lakini kuna namna fulani ambayo unaweza ukashusha brand, kwa sababu pengine unaweza ukachukua jina lake ukabandika pale kwenye tuzo, kumbe alikuwa hajajitayarisha kwenye utangazaji, wakaenda kumtangaza mtu ambaye hata asingeweza kumpiku kwenye zile tuzo. Kwa hapo unaweza kumshusha na kuweza kumharibia jina. Kwa hiyo kabla ya kuweza kuandaa tunzo, naweza nikashauri kwa kitu kikubwa zaidi ni kabla ya kuweza kumbandika mtu, niweze uingie naye kwenye box na uweze kumwambia kwa tunataka tukuweke kwenye tuzo ili uweze kuania hizi tunzo, na sio kumweka direct. Hicho ni kitu ambacho watu wetu hapa hawajaweza kukizoea. Licha kwamba huko mjini ni kitu ambacho ni cha kawaida, unajikuta upo kwenye award tu ya pasina kutaarifu, unajikuta umepeleka tuzo ya. Lakini kuna taarifa zingine ambazo zinahitajika zaidi sana ziwe zinatolewa. Kwa mfano, waga ni muhimu sana kuweza kumtaarifu, oya tunataka tukuweke kwenye tuzo, oya tunataka tukuweke kwenye tuzo, akubali mwenyewe arizie. Yeah.
Well, kwa maana hiyo kuna umuhimu wa kusubmit, kwamba mtu anasubmit kazi zake na yeye mwenyewe kwamba bwana, mimi nitashiriki kwenye hizi tuzo, alafu kazi yangu hii hapa na hii hapa, ikiwa best movie, ikiwa best vitu kama hivyo, ikiwa best film of the year, best nini na nini, best cinematography of the year.
Tunaangalia mpenyo ya mpenyo kati ya huko na hapa, yani asiwe amemiliki kwa 100%. Kwa hiyo wale ambao waandaaji wawezi kumiliki kwa asilimia kadhaa, kwa sababu tukisema ndio tunaenda kwenye mada hiyo inaweza ikawa vizuri. Nataka kumaanisha kwamba tukitangaza kwamba oya, ebu wangapi ambao watakaweza kuania tunzo, tutakuta ni jumba lote litaweza Kujaa kwa sababu kila mtu anatamani abebe tuzo, angali hakuna vipengele vyovyote vile. Kwa hiyo mkiangalia kabisa huyo ana kipengele hichi, afu ni kipengele kizuri zaidi kwa vipengele vile ambavyo wale waandaaji wanavyoweza kuviandaa. Okay, anahitajika awepo huku. Mnampigia simu, nataka tukuingize kwa sababu na kipengele hichi hichi hichi, nataka uingie kwenye uwanio wa tuzo. Akikubali basi poa, akikataa haijalishi, kwa sababu mtu akija kukataa tayari nyinyi ameshajikuta kwenye tuzo hapo, inawapatia changamoto tena ya kuanza kuingia, jinsi gani ya kuanza kumtoa, kumuondoa vitu. Kwa hiyo kwa kuepukana hivyo vyote visije vikatokea hapo mbeleni, ni heri mnaongea naye mapema ili kuweza kuepusha baadhi ya vitu vingine ya visitokee shari na mambo mengine mengine.
Okay. Sawa, tumalize neno la mwisho kwa watu wanaokutazama, mashabiki zako pia wanahitaji kusikia neno lolote baada ya kuwa wamemaliza Profesa Makuga. Sasa wanataka kusikia kuna kazi gani nyingine inakuja na vitu kama hivyo.
Ya kwanza niite Scroll de Zup Phenomene Wamputa Mbwaga. Mr. Apito. Walio wengi wananiita Mr. Elocho ama Elocho's Move ndo brand yangu, wengi wananijua kwa jina hilo. Lakini hata ukisema Scroll de Zup Phenomene Wamputa Mbwaga, hapo utakuwa umepatia kwa 100%. Mimi nawategemea sana, nawategemea kwa 100% kwa tunajua tupo kwenye kipengele gani, tupo kwenye kipindi gani. Na huu ndo muda sasa ambao wa kuweza kuonyesha ule upendo ambao kila siku waga mnakuwa mnanionyesha kwamba sisi tupo pamoja na wewe. Sasa yale matunda ya ule upendo ambao waga mnakuwa mnanionyesha kila siku ndo tunataka twende kuyaonyesha wazi wazi kwamba mtu huyu wanamsapoti na mtu huyu wanampenda kwa kazi ambazo anazoweza kuzifanya. Naongelea kitu gani? Tuzo.
Okay.
Kwa tujitahidi mashabiki wote ambao wananikubali, wanamkubali Elocho, itajiki kufeli kwa mwaka huu. Hebu tuweze kuungana kwa mkono mmoja, maana kidole kimoja kivunji chawa. Tuweze kuungana kwa pamoja ili tuweze kupeleka zaidi sana tuzo za mwaka 2024 na tuweze kuonyesha kabisa sisi ni watu wazima na tunajua sana tena sana. Naamini utaweza kuniangusha kushoto, kulia, kaskazini, kusini, mashariki, popote pale ulimwenguni, ambaye wewe ni shabiki wangu, usiniangushe na kutegemea kwa 100% na nakupenda sana. Asante.
Si ole wako uje uikose tuzo, atakutukana kwenye comment.
Kawaida.
Betisha ile kinoma noma. Hizo ni stori zetu na Mr. Apito. Bila shaka umesikia alichoweza kuongea. Mimi ni kuombe kabla sijamaliza, subscribe kupitia Moz Public TV ili taarifa zote zikukute hapo ulipo kiganjani mwako, hiyo usiku ama mchana, lakini pia utaendelea kutisha ile kinoma noma sana. Mimi ni mtu na nusu, hii ni Moz Public TV. Nyuma ya kamera ni mimi mwenyewe. Moz Public TV, sisi ni sisi.